Ziara yangu ni kwa ajili ya kukagua miradi ambayo iko chini ya ofisi yangu, na ikumbuke kwamba takriban wiki moja na nusu nilipita eneo la kwa Mnyamani ambalo lilikuwa na shida kubwa sana, wananchi wanashindwa kusafiri kwa sababu ya kuwepo kwa madimbwi, na nikatoa maelekezo kwa halmashauri yetu ya manispaa ya Ilala pamoja na wakala wa barabara mijini na vijijini TARURA, lakini hali kadhalika DAWASA wahakikishe wanarekebisha barabara ile, kwa sababu ilionekana mabomba mengi yanavuja maji na hivyo kutengeneza madimbwi makubwa sana. Kwa hiyo nikatoa maelekezo wakutane na kufanya maamuzi sasa ya kuhakikisha barabara ile wanarekebisha na kutengenezwa haraka. Kwa hiyo nikatoa ndani ya wiki moja nione kazi imeanza kufanyika. Na nishukuru Mungu ni kwamba kazi imeanza kufanyika. Leo hivi nimepita nimekuta eneo lote limeshakauka, hakuna maji tena yanayotiririka. DAWASA wamechukua jukumu lao na kupitia DAWASCO wameziba mitaro yote, wamebomoa nani yote, wameweka bomba zingine mpya na wanaendelea kumalizia kazi hiyo. Kwa hiyo kiujumla nashukuru kwamba kazi imefanyika vizuri na barabara sasa hivi kwa Mnyamani hakuna maji tena yanayotiririka na hoja nani. Lakini hata hivyo upande wa manispaa hali kadhalika na TARURA wameshaanza mchakato wa kumpata mkandarasi na tunatarajia ndani ya siku mbili tatu kazi itaanza. Kwanza kwa sababu walikuwa wanasubiri lazima DAWASCO wamalize kazi yao ya kufitisha mabomba, then mkandarasi aingie site. Kwa hiyo kiujumla nimeridhika na maelekezo niliyotoa na maagizo kwamba kwa kiwango kikubwa yameweza kufanyiwa kazi vizuri, na nina imani eneo lile sasa, eneo la kwa Mnyamani kwa mpaka kwenda Vingunguti ambayo itajengwa takriban barabara ya kilomita 2 ya kiwango cha lami, itakuwa imewasaidia kiwango kikubwa wananchi wa Vingunguti pale wakaishi na wao hali ya amani kama wananchi wengine. Sasa hivi jukumu kubwa sasa ni baada ya kumaliza kazi katika eneo la Vingunguti, hasa katika manispaa ya Ilala, nimekuja manispaa ya Kinondoni kwa sababu kama nafahamu tuna mradi wa takriban dola za Kimarekani milioni 300, ni sawa sawa na karibuni bilioni 660. Mradi huu unagusa manispaa ya Kinondoni, manispaa ya Ilala, hali kadhalika manispaa ya Temeke. Katika Kinondoni leo niko katika ziara katika manispaa ya Kinondoni kwa lengo kuangalia kwamba mradi huu tunaanza kutekeleza vipi. Na katika mradi huu kuna sehemu kwa tunaanza kujenga jengo la maabara ambalo kama unaliona ni ofisi maalum, ni ofisi ya staff wa mradi, lakini hali kadhalika maabara ya kuweza kupimia vifaa vitavyoenda site kwenda kufanya kazi. Kwa hiyo hapa nimekuja kuangalia kukagua jengo. Kiukubwa, kiufupi nimeridhika na ujenzi wa jengo hili na nimewatoa maelekezo kwamba nataka nilizindue jengo hili ndani ya wiki mbili zijazo. Lengo kubwa tuhakikishe kwamba mradi huu unaenda vizuri. Lakini hata hivyo sasa jukumu kubwa kuhakikisha hizi barabara zetu za mitaa ambazo sasa hivi wana takriban kilomita 7 manispaa ya Kinondoni waweze kuzijenga. Naenda kufanya ukaguzi kuangalia jinsi gani makandarasi wako site na wanatimiza wajibu wao kuhakikisha kwamba tunatengeneza barabara zetu zenye ubora, lakini sio ubora peke yake. Tutengeneze barabara ambazo ni rafiki, hali kadhalika ambazo zinavutia katika swala zima la usalama. Katika swala zima la usalama ndio maana kuna mifereji na hali kadhalika zitafungwa taa za barabarani, ambapo leo hii ndio naenda kufanya ukaguzi kuona jinsi gani zoezi hilo linafanyika kwa ujumla wake. Kwanza wakati mwingine kutoshirikiana kwa pamoja katika kufanya maamuzi hasa ujenzi wa miundombinu. Kwa mfano jambo tuliona katika barabara ile ya kwa Mnyamani kwenda Vingunguti, tunaona kwamba DAWASCO DAWASA wamepitisha bomba kabisa kando kando ya barabara, lakini na barabara inapita hapo hapo. Kwa hiyo mara nyingi sana utakuta lile bomba linapasuka na maji yanatiririka barabarani. Kwa hiyo hapo sasa tunaona kwamba jinsi gani kulikuwa hakuna network nzuri ya kufanya maamuzi ya pamoja. Kama bomba litapita kiwango gani na litakuwa protected vipi, hiyo ni changamoto kubwa. Kwa hiyo ndio maana imani yangu kubwa katika miradi ya sasa hivi yote, taasisi hizi zote zitakuwa zinashirikiana kwa pamoja kuhakikisha kwamba miradi tunaijenga inakuwa endelevu zaidi, kuepuka changamoto mbalimbali ambazo mwisho wa siku inaharibu miundombinu na kupata gharama zingine za fedha kwa ajili ya kufanya ukarabati tena upya. Nawashukuru sana. Asante sana.